Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Luka 6:36. Uniambie leo hii mhubiri gani una huruma? Hivi unaweza ukawa una huruma, unasikia kuna watu wamehusika kwenye mauaji ya mtoto wa fulani, wanamfungulia kesi huyo mtu, alafu wewe unanyamaza kimya. Unaweza ukawa una huruma wewe? Unaweza ukawa una huruma wewe? Hivyo una huruma au unajali tu masilahi zako? Lakini naamini yule aliye comment Facebook, yule naamini yule ni mshirika wa nyie wahubiri, na ile roho ya kusema fuata njia zako, tuna wito tofauti. Unajua kila mtu ameitiwa wito wake, usipingane na mamlaka, usiwaseme vibaya watu, kwani unafuatia maisha ya watu? Hubiri Injili. Kuhubiri Injili tunahubiria mbwa au tunahubiria watu? Kwa asilimia zaidi ya 95 walokole na ulokole ulioko sasa ni chuo cha kujifunza kuwa na roho mbaya na ya ukatili. Hii ni kwa sababu walokole hao na ulokole huo na uhubiri huo haufunui uhalisia wa baadhi ya maandiko kwenye Biblia ambayo yalikuwa ni maandiko ya muhimu sana kuyasoma. Ikumbukwe ndani ya Biblia Yesu aliulizwa maeneo kadha wa kadha kwamba amri iliyo kuu ni ipi? Akajibu ya kwamba ya kwanza ni mpende Bwana Mungu wako kama nafsi yako, lakini ya pili ambayo yafanana na hiyo, ya pili ambayo ina thamani, ina yani yenyewe ndio vinakaribiana sana na hiyo, ni mpende jirani yako kama nafsi yako. Unaweza ukasema kwani nyie mnakuwa mnawakemea watu kwa lugha ngumu, mnawapenda? Tunawapenda ndio, kwa sababu upendo haufurahi pamoja na mabaya, bali hufurahi pamoja na mema. Upendo ni pamoja na kumwambia mtu uko mbele unakoenda kuna shimo, ni upendo. Na upendo ni pamoja na kumwambia mtu uko mbele unakoenda utaumia, hata kama ule mtu atakuchukia au hata kutazama vizuri. Nachongea hapa ni kwamba ulokole ulioko sasa na wokovu ulioko sasa kwa asilimia kubwa ni ulokole ambao ni kama eneo la mafunzo ya watu kuwa na roho mbaya. Kwa nini naongea hivi? Kuna mtu mmoja wakati naongea Facebook kwamba Mbarikiwa ni mtu ambaye amenisaidia sio tu katika ulimwengu wa roho, amenisaidia tu vitu vya kawaida hivi. Sasa nikawa nasema kwamba kama sitawaza kumuokoa Mbarikiwa, basi hakuna mtu naweza nikawaza kumuokoa. Ili anivunje moyo, akaniambia acha ushetani, acha udunia, we ni mdunia, ni mlimwengu wewe, unatangaza ushetani hapa. Sasa nikajiuliza, ushetani ni kuwa na makusudio ya kutaka kumuokoa mtu ndio ushetani? Baadaye nilivyokuwa nimemjibu jibu fulani, akasema kwanza wewe sio mhubiri. Nilipokuwa nimemjibu jibu fulani kwamba Musa alipoona mtu Muisraeli Mwebrania anapigwa na Misri, Musa alienda pale akamuua yule Misri kwa sababu ya upendo kwa Mwebrania mwenzake. Swali ni pale yule Mwebrania aliokolewa na Mungu, aliokolewa na Musa. Hivi Musa sio mtu? Haya, kama hiyo haitoshi, maeneo kadha wa kadha Mungu ameita watu, Mungu ameteua watu, Mungu ametaka watu wakaokoe mataifa kutoka kwenye uteka fulani. Acha ushetani, we ni mdunia, na sababu nyingine kadha wa kadha. Sasa ukija kuona baadaye akaniambia, kwanza nimeshajua wewe sio mhubiri, wewe ni mwanaharakati, na si kana kwamba wewe una kitu fulani unachohubiri, ila tu unaiga kuongea yale yanayoongea Mbarikiwa ili uonekane na wewe uko kwenye mateso. Nikajiuliza swali, hivi nani humu duniani hamwigi mtu mwingine? Wewe uliye comment hiyo comment ndo wewe haumwigi mtu wewe. Hayo unaongea hakuna mtu amekupandikizia hiyo roho.
Hiyo roho ya ukatili hiyo, hakuna mtu amekupandikizia hiyo. Hiyo mwigi mtu hiyo. Kuna mtu ana jambo jipya humu duniani, yeye ndo ameligundua, yeye ndo wa kwanza. Yuko huyo mtu. Ni Yesu peke yake anajulikana kwa jina, yeye ni Alfa na Omega. Lakini wengine sisi, Sulemani anasema hakuna jipya chini ya jua. Kwa hata wewe unaiga ile ile kauli ya kusema unaiga yale ya Mbarikiwa ili uonekane na wewe unapitia mateso kama yeye. Hivi ni chizi wa aina gani ambaye anaweza akawa ana baba yake anapitia mateso, yeye asiwe anateseka? Kwa sababu mnachojaribu kuniaminisha ni kwamba mimi Mbarikiwa ni mtu aliyenisaidia, mimi Mbarikiwa ni babangu, mimi Mbarikiwa ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine yumo moyoni mwangu. Mnajaribu kuniaminisha kwamba mtu wa karibu na wewe anaweza akauawa mtoto wake, anaweza akafungwa gerezani, lakini wewe usishtuke. Ndio maana nikasema ulokole ni chuo cha kujifunza ukatili na roho mbaya. Huyo mtu akamalizia komenti yake akasemaje? Shika njia yako we ndugu. Ndo nikagundua kwamba wahubiri mmeshika njia zenu, hamshughuliki na maandiko yanayosema lieni pamoja na wanaolia, kwa sababu mmeshika njia zenu za kukamua mafungu ya 10, mmeshika njia zenu za kujikuta mnahubiri njoo kwa Yesu. Waje kwa Yesu wawe na ukatili na roho mbaya kama mlizonazo. Waje kwa Yesu yupi? Hebu niambie, mhubiri gani Tanzania naishi haya maandiko? Nikusomee Warumi 12 mstari 15. Furahini pamoja nao wanaofurahi. Kwenda kwenye sherehe ni jambo rahisi sana. Lieni pamoja nao waliao. Lieni pamoja nao waliao. Mhubiri gani Tanzania kwa mfano Mbarikiwa amelia kilio cha kila aina? Mhubiri gani? Nikagundua ile kauli ya kusema shika njia yako ndugu ni ulokole unaopandikizia watu roho mbaya siku hata siku, kwa sababu huyo ni mwinjilisti, huyo ni mhubiri. Anasemaje shika njia yako? Maana yake huyo anachotaka ni kunigeuza mimi niwe ni kiumbe ambaye nashughulika na mahubiri mnayoita ya ulimwengu wa roho, kumbe ni upepo na ushetani umewajaa. Huwezi ukawa unashughulika na mahubiri ya ulimwengu wa roho, jirani yako analia. Amri ya kwanza ni upendo. Katika upendo vimejifunga vitu vyote. Amri ya kwanza ni upendo. Wewe unashughulika, jamani, njoni kwa Yesu, njoni kwa Yesu. Wewe mwenyewe pagani, hujawahi hata kuokoka, hujawahi, ndio wewe unajua ni mhubiri ila pagani, na kipande kikubwa cha wahubiri wako kwenye hiyo seko, wanaishi kwenye hiyo seko. Najua wengi mnasema, unajua wewe katoto kadogo sana wewe unatukana mababu wa Injili, utalaaniwa. Laana ipi? Laana ipi? Mmeshindwa kuifuata amri ya kwanza ambayo ni upendo. Mwe mnafahamu hata hicho mnachohubiri, amuhubiri Yesu nyie. Mnahubiri kuwapandikizia watu roho fulani ya kikatili sana, kwa sababu naamini ninyi ndio ambao mnawapandikizia watu kwamba mtu akiwa analia Mbarikiwa, wewe mwache aendelee kulia, usishughulike naye kabisa. Ndio kama yule aliyeniambia wewe shika njia yako ndugu. Nishike njia ipi? Njia ya Injili imesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Nishike njia ipi ya kuwa na roho mbaya ya ukatili na ya kipepo kama mlionayo? Nishike njia ipi? Haya, sikia nikusomee maandiko hapa ili ujue. Naona sema shika njia yako. Wewe unafanana na wenzako hapa makuhani na Walawi hapa katika Luka 10. Katika Luka 10 mstari wa 25 naanzia. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjibu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umesema vema, fanya hivyo nawe utaishi. Yesu huyo anaongea, fanya hivyo nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Sikia hili jibu, mstari wa 30. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, Wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, kwa bahati sana, akashuka kuhani mmoja, kama mlivyo mihubiri wengi mna roho mbaya na zikikatili mnaopingana na maandiko yasikia. Kwa nasibu akashuka kuhani mmoja, alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Wewe endelea na mambo yako. Kuhani alipita kando, akaendelea na mambo yake, kama ambavyo mko wahubiri wengi. Kama uamini kuwa na wewe umo kwenye hilo kundi, uniambie mhubiri gani amemtetea Mbarikiwa? Nyie nawaambia tutakuja siku tupasue mabomu. Haya, tuendelee. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamuona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo. Ukumbuke kuhani ni mtu wa madhabahuni. Mlawi, Walawi ni kabila la makuhani hilo. Kisikia Mlawi mmoja, Walawi wana wa Haruni, kabila la makuhani, watu wa madhabahuni hao, watu wa kufukiza uvumba, wanajiita watakatifu, watu wa rohoni. Oria, my dear, Roho Mtakatifu akuongoze kuenenda sawa na maandiko yalivyokutaka uwe. Sikia haya. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, Msamaria ni kama vile mlimwengu fulani, katika kusafiri kwake alipofika hapo alipo, alimuona, alipomuona alimhurumia, alimhurumia. Sikia hili neno, alimhurumia. Akakaribia akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta ya divai. Sasa hili neno alimhurumia, alimhurumia ni neno ambalo Yesu alilisema katika Luka 6. Alimhurumia katika Luka 6 hapa. Yesu alikuwa anasema hapa kwamba iweni na huruma, iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Luka 6:36. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Luka 6:36. Uniambie leo hii mhubiri gani una huruma? Hivi unaweza ukawa una huruma, unasikia kuna watu wamehusika kwenye mauaji ya mtoto wa fulani, wanamfungulia kesi huyo mtu, alafu wewe unanyamaza kimya. Unaweza ukawa una huruma wewe? Unaweza ukawa una huruma wewe? Hivyo una huruma au unajali tu maslahi zako? Lakini naamini yule aliye comment Facebook yule naamini yule ni mshirika wa nyie wahubiri, na ile roho ya kusema fuata njia zako, tuna wito tofauti. Unajua kila mtu ameitiwa wito wake, usipingane na mamlaka, usiwaseme vibaya watu, kwani unafuatia maisha ya watu? Hubiri Injili. Kuhubiri Injili tunahubiria mbwa au tunahubiria watu? Tunahubiria Injili ya kina nani? Injili ni habari njema. Injili ni kupingana na habari potofu. Injili ni kumweleza mtu habari za kumnyoosha katika mapito ya Bwana. Unajua mnaacha kuhubiria wapagani, mnahubiri watu ambao wanamjua Mungu au wanajua ushetani uliobadilishwa na kupewa nembo ya Mungu. Mungu, mnajua Mungu ni kitu gani nyie? Mungu ni lile usilopenda kutenda wewe, usimtendee mtu mwingine. Mungu ni yani Mungu ni kuwa mwema, kuwa na huruma. Mungu sema achana na hayo mambo, fuata njia yako. Nani ana njia yake? Hata wewe hiyo njia ya ukatili na roho mbaya ulionayo ambayo hutaki zipigwe kelele juu ya watu wema, hiyo njia na wewe umeiga kwa mtu, sio njia yako hiyo, ila tu kuna mtu alikupandikizia roho mbaya. Na mimi ndo nimekuja kujua kumbe ulokole ni society fulani ambayo naamini wahubiri yale aliyoongea huyu huwa mnayahubiri kanisani kwenu, kwamba acha kushughulika na habari za watu. Najua hayo mwana kulichokonoa, mwana kulifind, mwana kuligeti. Mnaiga falsafa za wapagani kwamba ubaya ukimpata mtu, lakini kuna watu walipatikana na ubaya kwa ajili ya Injili. Akina Paulo walipatikana na ubaya kwa ajili ya Injili. Unamkuta Luka anaandika waraka kwa mpendwa Teofilo kumwelezea Kristo anayehubiriwa na Paulo ni mtu aina gani. Mpendwa Teofilo, Luka anajaribu kuelezea Yesu anayehubiriwa na Paulo ni mtu aina gani.
Paulo mwenyewe kuna wakati ambao wajomba zake wa mjomba wake Paulo alipoona Paulo anawindwa kuuawa, alienda kutoa taarifa. Unafikiri yule sio mtu yule? Ni nyani yule. My dear, Mungu anaokoa kupitia watu, ila watu wa kizazi hiki ni vigumu sana Mungu kuwatumia kuokoa, kwa sababu hawana mioyo. Nitakuja kufafanua. Mungu haokoi kupitia mtu yoyote. Mungu anaokoa kupitia mtu mwenye moyo, mwenye jitihada, mwenye bidii, ambaye moyo wake unafurukuta. Wanasema Nuhu alipoketi katikati ya wale waovu, moyo wake ulikuwa ukiumia kukaa katikati ya wale waovu. Sio nyewe mihubiri, unakula na waovu, unaishi na waovu, unacheka na waovu, unatabasamu na waovu, halafu bado unajiona sio ni mhubiri wa Injili. Amna, pagani, na ndo wanaokupandia roho mbaya kusema kwamba likikupata limekupata, usishughulike na mambo ya mtu mwingine. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani akiwa kwenye hatari kubwa ya kurudi tena gerezani. Ila tambueni neno hili ya kwamba haki hamuwezi kuizima, hamuwezi kuizima kwa nguvu yoyote mtakayotumia. Haki hamtakuja kuizima, asema Bwana majeshi. Maranatha, Bwana mhukumu haki yu karibu kuja. Amen.